Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma ameweza bwana kuposti tena video nyingine tena hapa akizungumzia kuhusiana na house party ambayo ilifanyika pale kwa Juma JUX, akiwa Juma JUX, Diamond Platnumz na mastaa wengi ambao waliweza kuhudhuria pale, kina Whozu, kina Nai, kina nani, demu kama wote wa kutosha. Nay wa Mitego anakuambia kwamba kama demu wako pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kwenye house party, basi jua huyo ni nani? Sijui gumegume, sijui nani, kwamba yani ni gumegume kama magumegume wengine wa mjini. Huyo sio demu bro, huna demu hapo. Kama alienda kwenye ile house party, basi jua lazima kuna ushenzi fulani hivi ulifanyika. Sasa Ustaz Juma na Musoma pia amezungumzia ile party bwana, na yeye amekuja kwa hoja zake mwenyewe, na nitakuwekea hapa, tutamsikiliza Ustaz Juma na Musoma kitu gani ambacho anakizungumza. So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu akaja akasema kama ulishindwa kuwafanyia wasanii wako utaweza leo. Anasema party ya happy birthday yako yenyewe huwezi kufanya, pesa huna, tafuta pesa, wacha kudisi watu wenye pesa. Yakaja akasema house party ya eti house party ya mzazi wako inatosha, kutwa kumnanga mwana wa mwenzio, zaa mtoto wako uite Diamond. Yakaja akasema njaa ni mbaya sana jamani, alafu mbona simuelewagi huyu mzee. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba achana na wasanii, umri wako umeshaenda mzee, pambana na hali yako. Kwa sababu kwamba mtu mzima maisha umeyachezea, sasa hivi unahangaika na watoto wadogo. Yakaja akasema kwamba nia yako kwamba nia ya kwako iko wapi? Tapeli watu wewe, ukishindwa sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba roho mbaya tu inakusumbua wewe na wivu wako huo wa maendeleo ya watu. Yakaja akasema kapiga mswaki kwanza Ustaz Juma na Musoma, akatukana pale. Yakaja akasema kwamba pesa unayo au unaongea tu. Yakaja akasema kwamba maneno yako yanatisha. Yakaja akasema kwamba haujapiga rangi ukuta unakosoa watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaoshe hayo ya njano kwanza, kwa sababu kwamba kaoshe meno kwanza alafu ndo uje useme. Kwa sababu anasema kwamba tafuta hela, acha makasiriko, akatukana. Huyu akaja akasema sura kama kitumbua, roho mbaya inakusumbua wewe, wivu wa maendeleo. Haya bwana.
Dynamo huwa anajali sana mambo yake, huwa anajali sana watu wamsapoti katika mambo yake, lakini yeye kusapoti wenzake huwa ni ngumu sana. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania haije kufanyika house party kama hiyo. Dynamo una roho mbaya sana, haki ya Mungu, una roho mbaya sana. Haya basi, kwenye harusi kwenda, unaweza kusema nilikuwa kwenye harusi, nilikuwa kwenye show Uganda. Haya, hata kuposti harusi pia umeshindwa. Kuiposti harusi ya Barnaba umeshindwa. Kumtakia heri ya maisha mapya. Haya, nakutakia heri ya maisha mapya mdogo wangu. Ndoa inatakiwa uvumilivu, wanawake wako hivi, unamtolea maneno tu mazuri kwani kama unamshauri. Pia hakuna roho mbaya kama jinamizi. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania haije kufanyika house party kama hiyo.
Kama mnakumbuka hapo kipindi cha nyuma, Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba. Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba, wakionekana kutrendi na kutembea pamoja mpaka kwenye shughuli ya mtoto wa Dynamo South Africa. Barnaba alienda kwenye birthday, wakipiga mapicha mengi sana na Barnaba kusema kwamba huyu ni brother yangu bwana, kanisaidia sana, ni brother yangu. Yani walikuwa kitu kimoja sana. Lakini nashangaa hapa juzi Barnaba ameoa, sikumuona Dynamo wala mtu wa karibu wa Dynamo, zaidi ya wafanyakazi tu walienda kuchukua mapicha picha pale. Pamoja na hivyo kutokuonekana Dynamo, pia kuiposti harusi ya Barnaba hakuiposti kumtakia kheri na maisha mapya ya ndoa. Dynamo huwa anajali sana mambo yake, huwa anajali sana watu wamsapoti katika mambo yake, lakini yeye kusapoti wenzake huwa ni ngumu sana. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania haije kufanyika house party kama hiyo. Dynamo una roho mbaya sana, haki ya Mungu, una roho mbaya sana. Haya basi, kwenye harusi kwenda unaweza kusema nilikuwa kwenye harusi, nilikuwa kwenye show Uganda. Haya, hata kuposti harusi pia umeshindwa. Kuiposti harusi ya Barnaba umeshindwa. Kumtakia kheri ya maisha mapya. Nakutakia kheri ya maisha mapya mdogo wangu. Ndoa inatakiwa uvumilivu, wanawake wako hivi, unamtolea maneno tu mazuri kwani kama unamshauri. Pia hakuna roho mbaya kama jinamizi.